Khamsun, kuna mambo matano, idhibtulitum bihinna, mambo hayo mkitiwa mtihani na Mwenyezi Mungu yakakufikeni. Kisha Mtume akasema wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mimi personally Mtume Mwenyezi Mungu namwomba Mungu akukingeni mambo yasikukuteni. Sisi ndugu zangu, sio kama yametukuta, tumeyavaa. Mtume akasema jambo la kwanza, lam tudhhiru alfahisha, hautadhihiri uchafu, fi qaumi, katika watu wowote watakaokuwa naishi, qattun hatta yu'linu biha, mpaka uchafu ule ukaenea, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa watakuta na maradhi makubwa makubwa kama ta'un, wal aujaa, na matatizo ya njaa na mengine, allati lam takun madat fi bi aslafihim, maradhi ambayo kwamba hayakuwepo katika wazee wenu waliokutangulieni. Ya corona, kuna UTI inatesa kila siku, kuna kipindupindu. Na haya ndio Mtume Mwenyezi Mungu aliyosema. Nini sababu yake? Sababu yake ni machafu kuenea katika jamii. Ukiangalia TV ni mambo ya uchi, tangazo la kubetting, mambo ya maasi. Yakienea mambo haya, kinachofuatia ni maradhi ya mpigo, na ndio tunakuta sisi. Adhambu thani katika hadithi yetu, ma nakasa almakayil walmazin, watu hawataacha kufanya biashara kwa kupunja. Unakita kidoo cha mbatata, wewe unasema ntilie kidoo kizima, kumbe kile ni nusu kidoo tu, ushapigwa. Sikwambii tena mambo ya mitandao ya simu, wizi mtupu. Kila biashara ndani yake kuna ghushi, wizi na unyang'anyi. Katika hii hadithi Mtume akasema uqubatuna alula, adhabu yetu ya kwanza katika kosa hili, alqahthu waljadbu, miaka ya njaa. Zamani tukisubiri machungwa kuzaa labda mwaka mara moja au mbili, sasa kuna mbegu miezi mitatu, sijui miezi miwili inazaa, lakini mbona bado kuna njaa? Sababu ni hii. Na pili, Mtume akasema wathania an yusallahu alaihim, ni Mwenyezi Mungu kuwasalitisha na viongozi wao. Anakuja kiongozi katika ardhi anawatesa mpaka wanashika adabu zao wananchi wa pale. Kumbe tatizo nini? Tatizo ni wafanyabiashara wenu wamezama katika ghushi. Jambo la tatu, manu zaka almafrudha, ni kuzuia watu zaka zilizofaradhishwa na Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanawajibika kutoa zaka, lakini wanajiona kwamba bado yeye atakapo yeye. Mabenki yamejaa mali za Waislamu, lakini Muislamu huyu muulize, unajua nisabu ya zaka ya mali? Hajui wala hataki kujua, kwa sababu hana mpango wa kutoa zaka. Jambo la nne, walam yanqudhu ahda Allah, wala watu hawatavunja ahadi za Mwenyezi Mungu, wa ahda rasuli, na ahadi za Mwenyezi Mungu za mtume wake, illa sallata Allahu alaihim aduwan, atawasalitisha kwa maadui, min ghairihim, wasiokuwa wao. Njoo uone leo makafiri walivyotukalia juu, sababu ni hii. Fa ukhidhu ba'dha ma fi aidihim, watachukua sehemu ya ambao Waislamu wamemiliki Palestine. Nani anazingatia hili? Kwa nini imekuwa hivi? Naam, kwa kuvunja ahadi za Mwenyezi Mungu. Ehe, nini kuvunja ahadi za Mwenyezi Mungu? Rudi katika majumba yetu, familia zetu sasa. Wangapi wanadhulumu mirathi? Afu mtu anashinda msikitini, hatoki. Wako wanaodhulumu wanakwenda serikalini, wako wengine anafanya subiri kidogo, tutagawana. Yeye anakula kodi huku watu wanaangamia. Haya maneno Mtume kasema, lazima utambue kwamba hizi ni adhabu za duniani na akhera kuna adhabu kali zaidi. Namsubiri kila ambaye anachupa mpaka Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho kabisa ambalo ni kwamba naqsu alhukmu bighairi ma anzala Allah, ni kuhukumu kwa sheria ambayo Mwenyezi Mungu hakuamrisha. Sisi tunaishi katika nchi ya kitwahuti, ndugu yangu, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuyafanya ya Kiislamu, mbona unachupa? Mmoja hapo la mirathi, kwa nini unakataa kuhukumiwa katika sheria ya Kiislamu? Nini adhabu yake? Jaala Allahu ba'sahum bainahum, Mwenyezi Mungu anafanya maisha magumu, watu dhiki, tabu moja kwa moja.